We listen. We connect. Hope to the nations.
Meet our dreamer
Meet our star. Connections.
in the untold story.
Edna Sunga Connection, Hope to the Nations.
Na sasa tunaenda kwenye segment ya mwisho kabisa, kwa sababu Edna Sunga Connection ina vipaji tofauti tofauti, na sisi hatutaki kuongea, tunafanya vitendo. So ndani ya Edna Sunga Connection kuna vipaji tofauti tofauti vimeonekana. Kuna wengine wamefanya mara ya kwanza kabisa, na kuna wengine ni wazoefu, kuna ambao wanahitaji exposure kati yao, kuna wengine wanahitaji promotion tu, wana kazi zao na kadhalika. So tungepata kuwaita zile kapo ambazo nimeongea nazo moja moja. Kapo ya kwanza tafadhali, mpo? Mnaweza mkasogea mbele. Kapo ya kwanza haraka tafadhali, tumalize, tuko nje ya muda. Karibu.
Asante.
Mko happy? Mmeyamaliza?
Ndio.
Okay, wapenzi watazamaji, mmeona kapo yetu toka mwanzo na walivyomaliza. Mnasemaje kuhusu hao watu? Mnasemaje kuhusu hao watu? Kwa mnavyowaona, kwa sababu tuna vipaji tofauti, lakini pia tunadili na mambo ya kijamii, kuunganisha familia, kufanyaje, lakini tunataka kujua hawa mnavyowaona ni kapo, wanaweza kawa kapo ya ukweli au wanaweza kawa mkahisi pengine kufuatana na mambo yanayoendelea katika Edna Sunga Connection hii ikawa ni nini? Hawa ni kapo au ni kapo eh? Okay. Lakini kwa bahati nzuri au bahati mbaya ni bahati nzuri, lakini naisema bahati mbaya, mnapofikiri sivyo, kwa sababu naifungua hii kwamba hawa ni actors, na bahati mbaya au bahati nzuri wameniingiza na mimi nimejikuta na act. Ukweli hawa ni actors. Pengine ungetuambia wewe ni dada nani? Okay, washa mic.
Kwa majina naitwa Saumu Mohamedi Athumani Matua.
Yeah. Okay. Yeah, wewe ni actor mzuri mpaka mimi mmeniingiza kwenye hayo mambo da. Ehe. Nafikiri katika Edna Sunga Connection inadili na vitu tofauti tofauti.
Ndio.
Exposure, connection, promotion. Kwako wewe una kitu gani ambacho sisi unataka pengine tunaweza tukakugusa katika sehemu hizo?
Sana sana napendelea sana actor.
Aha.
Napenda sana kuwa msanii, siku moja niwe msanii mzuri ambaye nafanya kitu mpaka mwingine akiona anapenda.
Yeah. Wewe ni msanii mzuri, ni msanii mzuri.
Yaani
Umejaribu, kuna kazi ambazo umefanya tayari pengine zimetoka au?
Huko ambako nakaa kuna vikundi kadhaa ambavyo vipo naigiza, lakini bado hazijatoka.
Yeah. Yeah. Kuna kazi, kwa hiyo hakuna kazi ambayo umefanya bado haijatoka.
Ehe, zote hazijatoka, ni bado ziko kwenye editing, wanazifanyia kazi, lakini kwa jinsi kulivyo kijiji nakotoka kwamba hakuna ile boosting ya kutoa kule mpaka kuonekana kwamba wao wamefanya kitu gani.
Ndio. Yeah. Okay.
Kwa hiyo inabidi kwanza tuangalie yule ambaye anatuongoza anafanya nini mpaka zitoke zionekane, watu wapende.
Ngoja. Yeah.
Lakini tayari nimeshacheza kazi kama 6, lakini bado hazijaonekana.
Bado. Okay, naamini kuna sehemu unakuwa unatamani kwamba okay, nimefikia hapa. Unatamani pengine sisi tukuguse kwenye sehemu gani sasa? Labda unatamani kufanya kazi na mtu fulani au unatamani ufanyaje, unatamani ni nini?
Yeah, natamani siku moja nijifanya kazi na msanii mmoja ambaye anaitwa Jennifer Kiaka. Ni dada ambaye nampenda mno mno.
Jennifer Kia. Okay. Alafu kama mnaenda naye. Okay.
Yeah, Jennifer Kiaka.
Ndio role model wako.
Kiukweli kwa sababu sanaa naipenda na naamini tukisogezwa tunaweza kusogea na kufika.
Mnaweza mkasogea.
Yeah.
Okay, as long as na mawasiliano yako na Jennifer Kiaka pia atakuwa anasikia. Na huwa anamuona anatengeneza filamu kama sio na series pia, lakini huwa anatengeneza za kwake mwenyewe.
Yeah. Yeah, anatengeneza.
So ni swala la kumcheki, tumwambie kuna mtu ambaye ni fani wako pia, kwa sababu ya unaweza ukawa na wewe unafanya lakini ni fani wa mtu. Mtu anakuwa role model wako, amekuinspire.
Yes.
So tutajitahidi tufanye hivyo.
Sawa Edna.
Na kaka hapa
Asante.
Dada Edna, habari tena?
nzuri za kwako.
Salama.
Ehe.
Kwa majina mimi naitwa Mchao Elimringi Berlin.
Okay.
Ndio, mimi ni actor, lakini zaidi sana nime involved kwenye kwa act matangazo.
Kuna act matangazo eh? Okay.
Ya, lakini pia niko kwenye comedy.
Kwenye comedy.
Yeah.
Oh.
Yeah.
Kuna kazi ambazo ushafanya tayari?
Yeah, nishawahi kufanya kazi.
Zishatoka, ziko kwenye TV.
Yeah, kuna ambazo zimeshatoka. Yeah, lakini kuna nyingine ziko processed bado.
Zimetoka kwenye nini labda?
Ziko kwenye,
TV gani labda ni umezipeleka kwenye TV au zimetoka hao?
hapana, zimetoka kwenye clip ndogo ndogo.
Clip ndogo ndogo.
Yeah.
Unazirusha YouTube au wapi?
Kwa sababu bado sijawa na ukurasa wa Instagram, lakini zimekuwa zikisambaa tu.
Yeah. Kwa wanazipata wapi? Kama hata Instagram hujarusha wanazipataje?
Kuna baadhi ya watu ambao nilikuwa nimeact nao walikuwa ndio wana yeah.
Wana hizo. Okay. Itabidi ufungue ukurasa.
Yeah. Ndio.
Fungua, ni muhimu ili watu wajue. Kwa mfano hata sasa tungejua wakufuata labda ukurasa gani waone kazi zako hivyo.
Ndio. Yeah.
Wewe Instagram upo?
Yeah, Instagram nipo.
Okay. Kama nani labda maybe?
Saumu Mohamed.
Saumu Mohamed. Saumu Mohamed hivyo hivyo?
Saumu Mohamed hivyo hivyo.
Okay. Ehe.
Yeah.
So wewe unataka pengine sisi tukupushi wapi, tukusogeze wapi?
Kwenye Edna Sunga Connection, kwa sababu hata hii mission yake inasema hope to the nation.
Yeah, hope to the nation of course.
Yeah, nataka nina kazi zangu ambazo nataka nifanye kazi na Tin White, pia Mkojani na Joti.
Yeah. Tini White, eh? Yeah. Yeah, hope wanasikia. Yeah.
Yeah, nadhani nikifanya nao kazi naweza nikagain another exposure, then tukaendelea kusaidia watu wengi zaidi ambao wanahitaji kuwa wasanii kama sisi.
Kuwa kama nyie.
Ndio.
Okay, naamini Tini White anasikia, tutamtafuta.
Ndio.
So kwa sababu tuko nje ya muda, nafikiri mungeenda.
Ndio.
Jamani, ipigieni kofi kapo ambao sio kapo. Asanteni, asanteni. Kapo ya pili tafadhali, kapo ya pili tafadhali. Hawa ni mtu na mdogo wake. Karibuni sana.
Asante.
Aha, wapenzi watazamaji, ili tusipoteze muda, kama ambavyo mumewaona hawa ni ndugu, hakuna haja ya kueleza kwa sababu washaonekana. Lakini ninyi mnavyoona hawa ni halisia au sio halisia? Wenyewe ni ndugu. Bahati nzuri, niseme bahati nzuri, na wenyewe wasanii hawa, wasanii waongo jamani. Hawa pia ni wasanii, walikuwepo wanaakti, kwa hiyo sio ndugu. Na bahati mbaya au bahati nzuri wameniingiza na mimi na act jamani. Aha, pengine tuanze na dada. Jina lako halisi ni nani au ndo hilo hilo Dodo?
Kwa majina halisi naitwa Zawadi Muhammad Ramadhani. Jina la sanaa natumia Dodo au Madam G kutokana na movie ambazo nilicheza.
Okay. Okay. Kwa kuna movie ambazo tayari umecheza.
Yeah.
Zimerushwa kwenye TV au
Tuna CD.
Mna CD.
Ndio.
Okay. Sawa. Sasa Edna Sunga Connection tunadili na vitu tofauti tofauti. Exposure, labda connection, labda unataka promotion, ushafanya mambo yako. Kwa upande wako labda unataka tuguse sehemu gani ndugu yangu?
Kwa upande wangu connection, kwa sababu movie tunacheza lakini hatuna majina.
Connection, yeah. Hamna majina.
Nimeshacheza movie ambazo zimetoka 6 lakini huwezi kunijua kwa sababu ya connection.
Okay. Kwa sababu ya connection.
Tunabakia zile movie, tunakaa nazo ndani, tunaangalia na familia zetu.
Okay. So ungependa labda ili uonekane, kwa sababu mwenyewe umesema connection, unataka pengine nane ambao unajua ukifanya naye kazi sasa na wewe utaonekana.
Kwanza nilikuwa na ndoto za kufanya kazi na wasanii wawili. Yaani nahisi siku nikapata sini ya kucheza nao watu, nitafurahi sana.
Yeah.
Nikianza kwa upande wa wadada, Ladies the First. Nampenda sana Rose Ndauka.
Ndauka.
Sana.
Ndauka anaga noma.
Nampenda Rose Ndauka kama ananisikia.
Yeah.
Rose Ndauka, popote ulipo nakupenda na ndoto zangu nifanye kazi na wewe siku moja.
Salute. Ndio.
Kwa upande wa wakaka, nampenda sana Gabo.
Yeah. Unagusa moyo wangu na mimi japo. Okay.
Nikija kupata nafasi ya kucheza na Gabo, yani kiufupi nikionana na Gabo nahitaji kumuonyesha kipaji changu.
Yeah. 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 Ndio. Okay. Nafikiri Gabo anasikia, na ukisema Gabo unajua umetugusa wengi. So nafikiri kwa sababu ni hicho, tuombe Mungu inshallah wanaona, na nafikiri wanafurahi, kwa sababu hakuna kitu kikubwa kama kuappreciate mtu, kumkubali mtu hadharani.
Ni kweli. Ni kweli.
Wengi huwa hawasemi, lakini ninyi mnasema. Tuombe Mungu tutafika.
Kabisa. Inshallah.
Ehe, mami huku
Inshallah.
Asante.
karibu.
Kwa majina naitwa Rehema, Rehema Msangi.
Yeah.
Kwa jina langu la sanaa naitwa Nifa.
Okay.
Yeah.
Unaitwa Nifa.
Ndio.
Unamsumbua dada.
Hapana.
Okay, he, we kuna kazi ambazo pengine umefanya nini nini?
Ndio, kuna kazi ambazo nimefanya.
Yeah.
Zingine zipo kwenye CD, zingine zipo YouTube, zinapatikana.
YouTube account gani YouTube? Labda tukachungulie huko.
No, YouTube zimetupiwa na watu mbalimbali kwenye kikundi ambacho tulikuwa tunafanya nao.
Zimetupiwa na watu mbalimbali. Wewe upo Instagram?
Yeah.
Kama nani labda pengine tukitaka tukuchungulie huko?
Kwa Instagram natumia jina la Nifawea.
Nifawea.
Yeah.
Okay. So kama ambavyo unajua Edna Sunga Connection vitu viko tofauti tofauti. Wewe unataka angalau sehemu gani pengine?
Mimi natamani sana tunavyo act, hata mkikuta vikundi hivi watupe sapota ili na sisi tuweze kuinuka twende juu.
Yeah. Kutoka. Yeah.
Ndio.
Kama nani labda ambao unalenga da huyu kwenye kikundi?
Kawaida yangu mimi nampenda dada yangu Jacqueline Wolper.
Uopa.
Ndio.
Uopa. Najua Uopa anasikia.
Yeah.
Najua anasikia. He, kwa hiyo unataka
Popote pale alipo nampenda sana, napenda sana movie zake anavyo acting.
Okay.
Yeah. Na mwingine ninayempenda ni Mkojani.
Mbona kwani wewe unafanyaga vichekesho?
Kuna comedy fulani nishawahi kufanya lakini muda kidogo wakati ndo naanza.
Okay.
Ya, ila walitupia YouTube kwa sababu ni mtu aliniomba tu niwasaidie.
Okay.
Walitupia.
Okay.
Ya.
Basi Mkojani nafikiri unasikia, na sisi tutajitahidi kuangalia tunaweza kufanyaje ili uweze kufikia unapotaka, angalau tukusogeze.
Sawa.
Uko vizuri kwa kweli.
Asante.
Nashukuru sana kwa kuniconvince na mimi nimeingia ndani yenu. Asanteni sana. Naomba munge.
Asante Daedi na ubarikiwe.
Asante sana dada Ina.
Amina. Karibuni.
Asante.
Karibuni. Karibuni. Karibuni sana.
Asante.
Okay, bila kuchelewa. Jamani tuna kapo hii. Kapo kama ambavyo kapo mmeiona. Haya, mtuambie hawa wa ukweli au Wa ukweli? Na wenyewe actors hao. Hawa ni actors. Jamaa kaninyoosha na magoti nikataka kukimbia. Kumbe magoti ya wanaume yanatisha isee. Ehe, tuanze na wewe. Unaitwa nani kaka?
Kwa majina anaitwa Saidi Shabani Mpumbala.
Yeah. Okay.
Yes.
Ehe, tuambie historia yako labda kwa sababu wewe ni actor, si ndio? Kuna kazi umefanya,
Yes. Nimefanya kazi nyingi tu na masuperstar.
ushafanya na masuperstar?
Yes.
Okay, kama nani na nani?
Nimefanya kazi na Gabo Zigamba.
Wow.
Nimefanya kazi na Wastara.
Wow.
Yes.
Okay. So mbona wewe ni mtu mkubwa? Japo huko hatujaonaona. Sasa sisi katika Edna Sunga Connection nataka tuguse wapi? Labda promotion kwa sababu kuna au ni nini?
Mi connection bado ndogo kwangu.
Connection. Bado.
Yes.
Okay. Labda unataka pengine ufanye kazi na nani tena?
Kwa sasa hivi nataka nifanye kazi na JB.
Ah, JB eh.
Yes.
Na JB ana kazi.
Yeah.
Ukisema JB wewe hapana. JB najua anatusikia. Kazi anazo. Kazi anazo. Nafikiri tuishie hapa. Kuna kingine?
Kingine kipo pia. Mi kucheza movie pia naimba music. Pia naandika story na direct pia movie.
Kweli.
Yes.
Co-director.
Yes.
Kwa hiyo na utatusaidia na kwa wengine pia.
Vyote nafanya. Yes.
Kwa na wewe ukipata issue, kwa sababu wewe pia unataka sehemu zingine umecheza na Gabo sio?
Ndio.
Na Wastara. Kama hao watu wanakujua, wewe tayari una nafasi, lakini pia ni director.
Ndio. Ndio.
Kwa as long as kuna wale wengine ukiona, nafikiri sura zilizopo hapo umeziona.
Ndio.
Ukipata issue na wewe wasogeze wenzio, ndio hizo tunazosema
Connection.
connection. So kwa sababu issue ni JB kuimba, kwa sababu kuimba tunaenda na utaratibu.
Ndio.
Mimi nafikiri tutakupa nafasi siku nyingine. Tuanze kwanza na hii.
Sawa.
Tuanze kwanza na hii. Au unaonaje?
Sawa, hakuna tatizo.
Okay.
Sawa.
Turudi kwako dada.
Asante.
Naitwa nani?
Kwa majina naitwa Alice Msungwi.
Yeah.
Jina la sanaa naitwa Rose.
Rose.
Yes.
Okay.
Mimi ni msanii chipukizi
Okay.
na mwaka mmoja sasa kama na nusu hivi kama sikosei.
Yeah. Yeah.
Ila namshukuru Mungu kwa sababu nilibahatika kucheza movie moja tu na msanii maarufu marehemu Mzee Jengua.
Yeah. Nani huyo? Okay.
Cheza naye movie hiyo inaitwa Mzee Ngadu.
Okay.
Ila ikurushwa kwenye ving'amuzi.
Okay.
Iliuzwa tu kwa njia ya CD.
Kwa njia ya CD. Okay.
Nikacheza tena movie nyingine inaitwa Mama Yenu. Na yenyewe pia iliuzwa kwa njia ya CD.
Okay. Kwa hiyo wewe umecheza movie ngapi mpaka sasa?
Mpaka sasa nimecheza movie tatu ambazo tayari zimeshatoka.
Yeah.
Nyingine bado na edit.
Okay. So unataka nini? Naona umefanya kazi na watu nini?
Ni kweli?
Yeah. Tukupromote, tukupe nini?
Kweli nahitaji mimi ni promote, ila pia kuna wasanii pia natamani kufanya nao kazi.
Exposure, yeah. Okay.
Naamini nikifanya nao kazi
Yeah.
nitasogea mbele zaidi.
Okay. Kama nani labda?
Msanii mmojawapo nampenda sana Gladness Kifaluka.
Gladness Kifaluka. Sio pia anachekesha yule.
Ndio anachekesha.
Wewe unachekeshaga? Eh?
Kote nipo.
Okay.
Nikipewa sini ya kuchekesha, nachekesha.
Yeah, unachekesha. Okay.
Kwa kuimba tu ndo sijui.
Kuimba. Okay. So Gladness Kifaluka huyo au kuna mwingine?
Huyo na mwingine Mkojani. Nampenda sana Mkojani kiukweli.
Okay. Mkojani naona una fans wengi.
Yaani nampenda sana Mkojani. Naamini
Yeah.
Nikifanya naye kazi, basi nitazidi kusonga mbele.
Naweza inshallah. Na Mkojani naona ana kazi anafanya, tutajaribu kuwacheki tuone watu wao, afu tujue tunafanyaje. So kutokana na muda pengine tusichelewe sana, tuko nje ya muda. Nafikiri asanteni, kuna daftari mtalijaza ili tuweze kujua nini kinaendelea mbele.
Asante.
Asanteni sana, karibuni sana.
Asante sana.
Asante.
Karibuni sana.
Asante.
Asante sana.
Tuna kapo nyingine hapa mbele yenu. Hawa vipi? Watakuwa wa ukweli au? Kapo ye? Na wenyewe wasanii hawa. Wasanii pia. Nafikiri pengine tungeanza ladies first. Nimpe nafasi mwenzangu. Ehe, mami unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Nurat Bakari.
Yeah.
Jina la usanii ni Nurukani.
Okay. Wewe mwimbi au?
Hapana, ni jina tu.
No. Okay.
Ni mwigizaji.
Okay.
Pia hapo nyuma nilikuwa nafanya comedy lakini serious.
Serious. Comedy serious.
Nafanya serious.
Ndio ipoje hiyo?
Yaani wapo wanaochekesha, mimi nafanya serious, sichekeshi.
Ah, okay. Ehe, kuna kazi ambazo umefanya pengine?
Ndio, zipo na zimetoka. Na kazi kama 5 nimeshafanya.
5. Zimetoka wapi? Kwenye TV au kwenye sehemu gani au kwenye nini?
Zimetoka, tuna CD.
Ah, CD.
Yes.
Hivi jamani, siku hizi CD zinaenda kama zamani? Au ndo mkiweka CD inakuwa mtihani?
Kimtaani unanunua.
Mtaani wananunua eh? Mimi nafikiri mjitahidi, samahani lakini siongee kwa ubaya. Tujitahidi kwenda, watu siku hizi wanaangalia series nini nini, mtune.
Sawa.
Ya, ni kweli.
Okay. CD 5.
Ndio.
Unataka wapi tuguse? Promotion, tuzipromote, connection, tufanye nini?
Connection.
Okay.
Kwa sababu tumekuwa tukifanya kazi sana, tunahangaika, tunaaso, maana mimi kwenye sanaa toka 2017 mpaka leo bado nipo.
Yeah. Yeah.
Tunaaso, tunafanya kazi, tunaacha mambo yetu, tunajitahidi, lakini bado tunakuwa hatutoki, hatuendelei, tunaishia hapo tu mitaani, wanakufahamu hivyo.
Yeah. Yeah. Okay, na hii ni moja pia kukupromote kwa sababu umefanya, umeonyesha, you never know.
Ndio.
Pengine sasa kukupromote kwa namna gani? Ya kwanza tumefanya, umeonekana, na ndio maana mimi nitaka uonekane, usituambie, uonyeshe. Yeah, sasa pengine nje ya hapo ulipenda labda
Sisi pia tulikuwa tunaomba sisi kama wasanii, wasanii wakubwa watuone, wawe karibu na sisi, watusaidie.
Kama nani msanii mkubwa?
Mimi napenda wasanii watatu. Wa kwanza ni Mama Grace Mapunda.
Ya, Grace Mapunda yuko vizuri ya.
Wa pili ni Jacobo Steven
JB.
ya JB.
Okay.
Wa tatu ni Neema Depanya.
Okay.
Yes.
Uko vizuri. Nafikiri wanasikia.
Sawa.
Nafikiri wanasikia kwamba at least mkifanya nao kazi kama kuna issue.
Ya, tunaomba sana, tunaomba kama saizi wanatusikia au watapopata kuona kipindi hichi cha Edna Sunga, watusaidie.
Ndio. Yeah.
Mimi nawapenda sana hao watu, watusaidie kuinua vipaji vyetu.
Yeah.
Sisi ni vijana wao na tunajitahidi kwa hali na mali ili na sisi tuweze kutoka kama wao.
Karibu.
Asante.
Baba, nani unaitwa?
Naam mama. Mimi kwa majina naitwa Hamadi Mkombozi Rashidi.
Hamadi.
Mkombozi Rashidi.
Aha. Na wewe ni actor.
Mimi ni actor.
Kuna kazi ambazo umefanya tayari pengine?
Tumefanya kazi hivi mwezi wa tumefanya kazi kama tatu ambazo zimefanikiwa kupita Azam mwanzo, na tumefanya kazi nyingine ambayo sasa hivi ndio tunaisupport na ipo Azam, bado hatujapata majibu.
Okay. Wow. Bado hajapata majibu.
Ya
Jamani, Azam wao wameleta kazi.
kazi ya.
Jamani, kwa mlivyoona huyu baba alivyofanya mambo yake hapa, Jamani, hayo majibu yatoke tuone.
Ni kweli.
Ni filamu ni nini?
Ni filamu ya.
Ni filamu ambayo inatakiwa ionyeshwe sinema zetu, si ndio? Okay, inshallah.
Nashata.
Tushtuane.
Hamna shida.
Ehe.
Basi kwa hiyo maombi makubwa ambayo tunaomba ni support.
Support.
Kwa sababu sisi wasanii wachanga au wasanii wadogo tunajitahidi kiupande wetu, lakini ile movement tunakuwa ni ndogo kwa sababu ya support inakuwa ni ndogo.
Yeah. Yeah. Inakuwa ni ndogo.
Lakini tunajitahidi sana.
Mnajitahidi sana.
Yeah.
Nimefurahi kusikia hivyo. Inakuwa nzuri sana kama mtu anajituma, anafanyaje, hapo tu ni promotion.
Asante sana. Ni kweli.
Na as long as umepeleka huko, na hichi kitu mimi nilichokiona hapa, japo na mimi nilikuwepo ndani yenu, yani unaona sasa I say wa nani wawapitishe tu kwa kweli.
Ndio. Asante sana.
Haya, kuna kingine zaidi ya hicho?
Labda nitoe shukrani tu za dhati kwa upande wako.
Yeah. Okay.
Kwa hichi ambacho umetufanyia ni kikubwa sana.
Nashukuru.
Kwa sababu endapo watakapokuwa wanatusikia wasanii wakubwa, na imani wanaweza wakatupokea kwa mikono miwili.
Yeah. Kabisa.
Kupitia wewe Edna Munga Connection, na imani tunaweza kupata nafasi kubwa sana kwa wasanii wakubwa.
Yeah. Tunashukuru.
Yeah.
Kama wakina nani wakusikie, kwa sababu pia kusemaga wasanii wakubwa wako wengi.
Ni kweli.
At least appreciate. Kuna mtu labda anakugusa kwamba jamani bro, japo wanaume hamsemaji, lakini mwenzangu fulani, at least mtu ina nini inamgusa.
Ni kweli.
Hakuna kitu ambacho kinafurahisha kama mtu anakuappreciate. Na ndio hicho wabongo tuna tatizo, hatupendagi kumkubali mtu.
Sawa sawa.
Sasa kama umkubali inakuwaje? Lakini na mtu pia akijua kwamba kuna watu wanamkubali na hadharani wako radhi kumtaja, na yeye inampa moyo.
Ndio. Sawa sawa. Labda niseme napenda mtu anafanya vizuri.
Okay.
Na ni wengi wanaofanya vizuri.
Okay.
Lakini niwazungumzie wachache tu kwa sababu ya muda wenyewe.
Yeah.
Mtu ambaye labda napendelea sana kwa sababu ya kazi zake, nikiweza kupata nafasi akaweza kutusapoti, nitashukuru.
Yeah. Yeah.
Ni tunaanzia kwa Gabo.
Gabo, Gabo, Gabo mara ngapi?
Yeah.
Lakini mimi ni fani wake jamani, nisi.
Sawa sawa.
Aha.
Mwingine ni Madebe.
Madebe.
Ya, na wapo wengi lakini wawili hao wanatosha kwa leo kuweza kuwataja.
Ndani ya hiyo filamu yenu mmecheza, hamjapata superstar?
Filamu tatu za mwanzo tuliweka masuperstar.
Yeah.
Moja tuliweka Liama na Mzee Majanga.
Okay. Yeah. Okay.
Nyingine tulimweka Mama Kawere na Boss Masinde na Tini.
Okay.
Hii lakini baada ya hapo zile zilivyokuwa zimepita tukapata neno kwamba fanyeni nyinyi wenyewe underground mjipandishe. Kwa hiyo hizi nyingine kama mbili tumefanya sasa wenyewe underground.
Yeah. Na hizo zingine zilipita.
Moja imepita mwaka jana, hii nyingine ndio tumeipeleka juzi hapa, nimepeleka mwezi.
Yeah. Hiyo mmepeleka juzi, zilizopita huko nyuma zilipita.
Zilipita.
Na hii inapita. Na hii inapita inshallah, na mimi nitaiangalia.
Alhamdulillah.
Kwa kweli najua anaangalia inapita.
Nashukuru sana. Asante sana.
Okay. Asanteni. Naona kwa sababu tuna watu wa mwisho.
Ndio.
Tuna watu wa mwisho, pengine mungeweza kutuacha sasa.
Asante sana.
Asante.
Tuwape nafasi. Karibuni sana.
Tunakushukuru sana.
Karibuni sana.
Asante.
Kapo ya mwisho tafadhali. Kapo ya mwisho. Karibuni sana sana.
Asante sana.
Karibuni. Jamani, wifi, mke, mume, hawa vipi? Hawa vipi jamani? Upande wa pili hawa mnawaonaje? Itakuwa kweli? Itakuwa ni kweli? Ingependeza sana. Fatma. Ingependeza sana. Okay, na hawa pia wana act. Sasa nafikiri tungeenda moja kwa moja. Tungeenda moja kwa moja, nafikiri tungeanza na dada pale. Yeah. Ehe, dada unaitwa nani mwenzetu?
Mimi kwa majina yangu kamili naitwa Tatu Ali Yusufu.
Ndio. Yusufu.
Yes.
Yeah.
Jina langu la sanaa naitwa Shadia.
Okay.
Yes.
Kuna kazi ambazo tayari ushafanya bado?
Zipo kazi ambazo nilizofanya na kuna nyimbo ambazo nimeshirikishwa.
Yeah. Nyimbo za Bongo Flava?
Ni nyimbo ambazo za huyu Kivulande Junior, ile nyimbo ya wanawake na maendeleo.
Ya siku ya wanawake duniani ya wamama.
Okay, ulikuwemo humo.
Nipo mule ambapo nimebeba mtoto, niko shambani nalima.
Okay. Nani alikupa connection kubwa hivyo?
Hiyo connection nilipewa na Adamu Juma, huyu msanii mkubwa.
Okay. Okay.
Yes.
Kuna nyimbo nyingine pia labda?
Nyimbo nyingine ambayo sijaonekana vizuri sana ni hii nyimbo ya Diamond Dangote Baba Lao.
What?
Yes.
Diamond.
Yes, ambayo tulikuwa watu wengi sana.
Aha.
Lakini kutokana na zile fujo fujo za watu, yani inaonekana lakini sio sana, ila nyimbo ambayo inaonekana sana ni nyimbo ambayo ya Kivulande Junior ambayo nimebeba mtoto mgongoni, niko shambani nalima.
Yeah. Hiyo hebu turudi kwanza kwa Diamond. Maana unaweza ukafikiri umeonekana kidogo, maana ukimtaja Diamond pengine ukikanyaga mguu tunakuona.
Yes. Sawa. Sawa. Ni sawa kabisa.
Ulicheza sehemu gani pale?
Yaani pale mimi nimevaa fulana, niko kwenye ule wingi wa watu.
Aha. Aha.
Kwa hiyo niko na mimi kama kwenye kuitikia.
Na sio ulikuwa umetoka mlangoni?
Yes, ni mimi.
Sasa
Ni mimi.
okay. Sasa kama nani alikupa connection kubwa hivyo ya kufanya nanilia na hivyo?
Yani hilo swala yeye naona ana wafuasi wake.
Aha.
Na wale wafuasi wake na wao wana wafuasi wao mitaani.
Okay.
Kwa hiyo sisi tumepata hilo swala na hawa wasanii wenzetu ambao wadogo wadogo waliokonektiwa na wakaconnect na sisi.
Na nyie. So inakuwa umeonekana, wamekusogeza lakini mwenyewe hajui.
Yeye mwenyewe hajui na sidhani kama ananijua.
Lakini okay. Lakini platform kubwa sana ile.
Sana sana.
Sana. Ehe, kuna kazi nyingine pengine?
Kazi nyingine ndio hiyo ambayo nimefanya na Kivulande Junior, ambayo siku ya wanawake duniani ambayo tulifanyia Tegeta.
Okay. Yeah.
Niko shambani nimebeba mtoto.
Okay.
Alafu kuna kazi nyingine ambayo nimefanya Promise of Love, ambayo ni ya muda sana kwenye makundi ya madogo madogo.
Okay. Ndio.
Ambapo pia kuna kazi nyingine ambayo pia nimefanya na Adam Juma, ambayo hiyo kazi tumeifanya juzi tu hapa.
Okay.
Kwa hiyo yani hata hivi ninavyoongea nadhani kiongozi wangu anajua kwamba kuna uzembe wa aina gani ambapo mimi nimeufanya kipindi hicho kutokana na masuala ya ndoa.
Ah. Okay.
Maana nilikuwa msanii wa Mtitu. Mtitu huyu ambaye aliyekuwa Magomeni Usalama, ambapo tulianza sanaa na Mariam Ismail.
Yeah. Okay.
Yule ni msanii ambaye mimi nimeanza naye sanaa na namkubali sana sana kabisa.
Okay. Okay. Okay.
Na hata kama nitokee leo pale kwa Mtitu, wanajua kabisa kwamba Shadia kuna uzembe ambao umeufanya, ndio sababu mpaka leo hii nipo kwenye kusuasua kuhusu sanaa, kutokana tayari nimeshakabiliana na masuala ya family.
Hujasogea. Okay.
Yes.
Na wewe umejua kosa lako tuseme.
Najua kosa langu na naipenda sana sanaa, na ndio sababu niko tayari kupambana na mume wangu kwamba naomba usikifiche kipaji changu.
Na mume wako ameelewa?
Na kwa sasa hivi anaenda kwenye kuelewa, yani anaelewa, ndo mpaka muda huu niko hapa.
Oh, wow.
Yes. Sawa.
Sasa kwa sababu umejua kosa lako, pengine unafikiri tukusaidieje au tuonane na hao watu au tufanyaje?
Ndio.
Kitu gani unafikiri labda pengine na sisi tukihusika EDNA Sunga Connection, wewe utakaa sawa, uweze kuendelea pale ambapo kunategemea?
Yani kwa mimi hapa kwa upande wangu, kwanza nimefurahi sana.
Yeah. Yeah.
Na ndio sababu yani niko hapa.
Yeah.
Nilichofurahi zaidi na pia nakupongeza kwa kutusimamia juu ya zoezi hili.
Ndio. Ndio.
Najua kabisa kwamba tumeonyesha vipaji, lakini mimi nasema vipaji tulivyovionyesha sio hivi tu, kuna vipaji zaidi na zaidi kwa upande wetu.
Ndio. Yeah. Ndio. Ndio.
Ila mimi natoa tu shukurani sana, na mimi pia nitajitahidi kama wewe utanisaidia kuniunganisha na hao watu, nitashukuru sana.
Yeah. Ndio. Yeah. Nani Adam Juma
Huyo Adam Juma ambapo nimefanya naye kazi juzi,
na mwingine nani?
na mwingine nilishai kufanyaga kazi na Mtitu, lakini hiyo kazi sijaionaga.
Ambapo kipindi hicho na yeye pia alituita kwenye interview hivi hivi Magomeni, ambapo alikuwa msimamizi ni Dennis.
Yeah. Okay. Okay.
Kwa hiyo nimekaa pale, nimepita kwenye interview, lakini swala la kushiriki ni ilishindikana kwa upande wangu kwa sababu tayari nilikuwa nimeshajiingiza kwenye masuala ya ndoa.
Okay. Sawa, kwa hiyo ni huyo Adam Mtitu.
Ndio.
Adam Juma na Mtitu.
Na Mtitu.
Labda hakuna watu wengine unaweza ukafanya nao au ni hapo tu panatosha?
Yupo mwingine ambaye namkubali sana ni Liamali.
Okay.
Yes, namkubali sana Liamali.
Kwamba ukifanya naye kazi nini at least inaweza?
Na imani kabisa kwamba Mariam Ismaili, Liamali, kama nitafanya nao kazi na imani nitasonga mbele zaidi.
Yeah.
Kama watajitokeza wengine ambao niliowasahau, sawa, itakuwa ni vizuri zaidi.
Yeah. Inshallah.
Amina.
Haya, basi asante. Nimeanza na wewe, ungeshuka tu moja kwa moja ili tumwachie dada awe comfortable.
Yes. Asante sana.
Karibu.
Asante sana.
Haya. Ehe. Tuanze na nani hapa? Ladies.
Wote.
Ehe, tuanze na wewe Mama Fatma.
Ladies first.
Mambo?
Poa.
Niambie.
Salama tu.
Jamani, hii kapo vipi hapa? Hii safi eh? Na moja kwa moja ashajua kwamba au kute kapo kweli. Kapo hii. Na wenyewe wasanii hawa. Hawa pia wasanii. Nafikiri tungeanza na dada, Fatma. Jina lako nani?
Abe. Kwa majina naitwa Fatma Swalehe Hussein.
Okay.
Ndio.
Kwenye sanaa vipi? Umefikia wapi? Umewahi kuigiza? Maanake sio kwa kukaza.
Nimefanya kazi, sio kuwahi kuigiza tu, nimefanya kazi 4, zimetoka 3, niseme zimetoka zote,
Okay. Zimetoka zote.
lakini tumepeleka kwenye TV station.
Wapi huko?
Tunamshukuru Mungu, Azam.
Azam. Salute.
Yes. Azam. Hiyo nyingine tumecheza juzi kati tu, tumepeleka pia, tunasubiria majibu mpaka sasa hivi.
Okay.
Yes.
Yeah. Naamini na yenyewe itatoka. Kama tatu zilikuwepo tayari, hiyo ya mwisho pia itatoka. Ehe.
Amen.
Ishu nyingine hapo?
Ishu nyingine sisi tunachoomba, tunahitaji support.
Yeah.
Na tunashukuru Mungu tumeweza kukutana na wewe.
Yeah.
Tuna imani tutafika pale tunapopahitaji.
Inshallah.
Yes.
Okay, watu wengine labda pengine una wakubali au ni nini?
Naweza kusema wasanii wako wengi, wako wengi sana na wakubali, lakini siwezi kuwataja wote.
Wengi. Na una huwezi kuwataja wote.
Yes.
Kuna watu ushafanya nao kazi tayari.
Yes, tushafanya nao kazi.
Nani na nani pengine?
Lia Mali tushafanya naye kazi, Mama Kawele, Boss Masinde, Tine White, Mzee Majanga.
Yeah. Yeah. Jamani, mbona wewe basi basi basi. Sasa hapo unataka nini? Unataka nani tena? Mbona tayari una connection hiyo? Ni watu hawajaona kazi.
Sawa, lakini wako wasanii ambao natamani kufanya nao kazi pia.
Kama nani?
Elizabeth Michael, Lulu, nampenda sana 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 sana.
Wow, ana kazi. Lulu ana kazi. Amemaliza tamthilia yake, si ndio? Maana yake watu tuna, lakini ana kazi. Tutajaribu
Auntie Ezekiel pia nampenda sana.
na Auntie Okay, Auntie Ezekiel najua pia unasikia.
Yes. Ndio.
Najua pia anasikia. Kwa hiyo ni hao, si ndio? Japo ni wengi.
Ni hao tu. Japo ni wengi, siwezi kuwataja wote maana sitaweza kuwamaliza.
Na wengi umefanya nao kazi. Hongera sana bwana.
Asante sana.
Salute.
Asante.
Kaka?
Kwa majina naitwa Easy Lutengano Fuaja.
Yeah.
Sisi tuna kundi letu inaitwa Surprise.
Okay. Kundi lenu linaitwa?
Surprise.
Linaitwa Surprise.
Yes.
Okay.
Tumefanikiwa kufanya kazi tatu.
Tatu.
Yes. Mbili tayari zimetoka,
Yeah.
lakini hii ya tatu tulipeleka Azam, tunasubiria majibu.
Okay.
Kwa hiyo
Azam jamani. Hawa watu kwa jinsi mnavyofanya, yani sipati picha huko imekuwaje.
Azam wanajitoa sana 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 sana.
Okay. Wataitoa. Na hii wataitoa.
Yes.
Kwani wanaangalia vitu gani? Wanaangalia vitu gani gani mule?
Mara nyingi sana hawaangalii umeweka star, hawaangalii, wao wanaangalia uchezaji wenu, ya quality ya kamera mliotumia.
Yeah. Aha. Okay.
Wakishaona hivyo perform iko vizuri, basi kazi yenu inapokelewa vizuri.
Mnapata nafasi.
Yes.
Okay.
Kwa hiyo tunamwomba sana Mungu aweze kutupitishia kazi yetu.
Kukupitisha. Nafikiri Azam watakuwa wanasikia inshallah, na tutawatagi kabisa.
Yes. Yes, kweli.
Ya, na kama kazi zenu zingine za nyuma zimepita walizipitisha, naamini hata hii wanaipitisha.
Yes.
Pengine kitu gani kingine ambacho unaona kabisa wewe kama utapata?
Yeah, kweli. Kuna wasanii ambao nina ndoto nao sana kufanya nao kazi.
Kama nani labda?
Wa kwanza ni Singo Mtambalike.
Singo, Mtambalike, Richi Richi.
Yes. Yes. Richi.
Okay.
Nampenda sana huyu jamaa.
Na nafikiri anasikia, najua anasikia.
Wa pili ni mwanamama Wastara.
Wastara. Okay, Juma.
Wastara Juma. Yes. Na watatu ni Jennifer Kiaka.
Jennifer Kiaka.
Nawapenda sana watu.
Jennifer ana kazi pia. Nafikiri kama unaweza kumkubali na ukamtaja hadharani, wewe ni mwanaume, yeye ni mwanamke, inshallah.
Yes. Kweli.
Inshallah.
Yeah.
Basi nafikiri kundi lenu umesema linaitwa
Kundi letu inaitwa Surprise.
Mkoa ngapi?
Tupo watu watano.
Watano.
Yes.
Okay. Kwa hiyo leo umefanikiwa kuja mwenyewe, sio?
Nimekuja na wenzangu
Wangapi?
watatu.
Umekuja na wenzako watatu? Kwa hiyo
Kuna mwingine, kuna kipindi ulimhoji.
okay.
Yes, akiongea. Na pia kwa tunazidi kukumbushia pia.
Okay.
Inakuwa inaturahisisha zaidi.
Kwa hiyo hapa wapo wawili. He, nani yuko? Ni nani na nani?
Mimi hapa.
Wewe. Kwa hiyo kuna itabidi nikaangalie aisee.
Kweli.
Kuna tamthilia ambazo mmecheza pamoja. Ipi na ipi mmesema?
Ya kwetu ambayo sasa hivi ipo tumepeka Azam inaitwa My Secret.
Ambao mmeipeleka.
Ambayo tunasubiria.
Ambao tunasubiri itoke. Jamani Azam, tupeni hiyo tamthilia jamani. Ni filamu, si ndio?
Filamu.
Tupeni jamani tuiangalie.
Yes.
Na hizo zingine tukaangalie.
Inaitwa
Sifa
Sifa.
yeah.
Nje ya kuangalia kama washaonyesha, kwani wanarudia? Nikitaka nione nje hapo nafanyaje?
au sijajua, ila sidhani, ila mara nyingi huwa wanairudiaga mara kwa mara.
Wanarudia mara kwa mara.
Yes.
Inaitwaje?
Sifa.
Sifa. Nitaitafuta.
Yes.
Mwingine nani? Maanake simesema wanne.
Amadi.
Amadi
Amadi. Ha! Kumbe nyie wakali, ndio maana filamu zenu zinapika. Mwingine ni nani wanne? Wanne ni nani? Simesema kwa hawapo.
hawapo hapa.
Watatu. Wa kwanza, pili, watatu.
Ah, I see.
Yes.
Amadi.
Naja kwa huyu madam, unaona mwembamba mwembamba.
Unakuja kwa Amadi. Hongera. Kwa ndio maana mkawa mnasema filamu zenu zimepitishwa.
Asante sana. Yeah.
Mbona nyie mmesogea mbele?
Ndio.
Basi sasa sikiliza, nawaomba nyie mmesogea mbele.
Ndio, ndio. Sawa.
Azam wamepitisha filamu zenu.
Yes.
Kuna hiyo nyingine mnasubiria. Naamini Azam bwana, tunaiomba hiyo filamu pia pitisheni tuiangalie.
Ndio.
Sasa.
Asante sana.
Mtakapopata pia na nyie chance, hata kama za hizo wakubwa, angalieni wale watu ambao walikuwa katika EDNA Sunga Connection siku hiyo.
Ndio. Sawa sawa.
Wavuteni pia.
Sawa.
Na nimeona kuna mtu alimtaja JB, somebody JB hapa? No.
No, yupo kule.
Lakini mmeshare.
Yeah.
Kuna watu wameshare Gabo wameshare wengi. So in case ukapata connection, jamani, angalieni kati ya wale ambao mmefanya nao
Yeah.
Kazi.
siku hiyo. Simeelewa, sijui tunaelewana.
Ndio.
Yes.
Basi nafikiri tumalizie hapa. Hongereni sana.
Asante sana.
Karibuni.
Tunashukuru sana.
Tunakushukuru sana.
Asante.
Asante.
Okay.
Kanyaga kama pigo zona fiki, kanyaga kama mbea so rafiki, kanyaga kama fisi ana roho ya snitch akurisha kuvishkwani. Wazee wa shobo kudandia, kabu komba omba bia. Stay queen vibisho vya bandio, kiomba eti madai vinavembia. Uzushi, mashemfek, anuksi, kudada dek, mawifi, paka maex, mikosi, oya kanyaga. Kanyaga, kanyaga. Kanyaga, kanyaga. Kanyaga, kanyaga. Oya, squeezy watu wanataka money, so mijimu itakukost. Kunitumia picha pigo gani, eti basi den kuposti. Oya, kadi za harusi kuchanga changa, wakati mwenyewe nina majanga. Sina godoro, sina kitanda, eti kuchangia kodi kwenda kupanga. Oh, kama buti la Mugambo, wavuruga mipango, wazee wa Ista michambo, niunge bando, uzushi, mashemfeki, anuksi, kudada deki, mawifi, mpaka maex, mikosi, oya kanyaga, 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 oya, kanyaga, kanyaga. Mwenzako migulu chengelu, kwa ndani na uguria, kwa nje bwelele. Asema upendacho utakula njegele, kinyama kurumagia au kuchume tembele. Na bila huruma unanichuza, mambo unayaboruza, mi mtoto unanikuza. Wanichezesha kwaito, wakora waito, you dey give me banana, your love is tanana. Twacheza kwaito, wakora waito, my baby twachezeshana. Che, ache, che, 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 rumba, che, ache, che, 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 rumba, che, ache, che, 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 rumba, che, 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 rumba, ache, che, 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 rumba, che, ache, che, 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 rumba, che, ache, che, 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 rumba. Unapendaga chokoleti, mavanila nila, tam tam sweetie, kichenga karo jamira. Penzi koleza udi wa Dubai, ubali pambe moto kama mafuta kwa kalai. Na kalivyo katoto litoto, leo mpaka kokolikoko, getoni kulamba mwikoko, sakafadi kwa tandiko, kokoliko mambo taniua. Ya leo kiboko imezidi utamu. Asa kukwacha we nende kwa mwingine. Jeuli sina jinsi twacheze shana che acheche cheche rumba che acheche cheche rumba che acheche cheche rumba che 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 rumba acheche cheche rumba che acheche cheche rumba che acheche cheche rumba che che na kakara zako kinkiri kinkiri nkanka kinkiri nkanka kinkiri kinkiri nkanka nka nka na kakara zako kinkiri kinkiri nkanka kinkiri nkanka kinkiri kinkiri nkanka nka nka eh.
Kabisa kabisa anatufungia. Ni mtu aliyetuburudisha leo aisee. Ni kijana mdogo lakini lo kada sana. Karibu Onsaji please. Karibu, karibu, karibu. Welcome. Hurry up, hurry up. Karibu mablaza.
Asante sana.
Mambo.
Asepo.
Kwanza all in all, kabla sijaongea chochote, salute.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Na kukubali.
Nashukuru sana.
Umetuburudisha. Wewe ni msanii, wewe ni msanii.
Jamani, naongea uongo? Wewe ni msanii. Ile issue ya kwamba unafanya kitu lakini watu wanapokea inakuwa ngumu. Mwingine anaweza kaimba, mwingine anaweza kafanya kitu chochote, lakini kitendo cha kusema audience unawanyenyua, audience wewe ni msanii.
Nashukuru sana na nashukuru pia kwa kunipa nafasi ya kuweza kuperform katika hii platform kwa sababu sikutegemea, yani wakati nakuja sikutegemea, lakini nikasema acha niende nifanye, na nashukuru.
Congratulations to that. Yeah. Okay. Yeah. Okay.
Nashukuru hata watu namna walivyopokea. Kwa kweli ni jambo lililonitia moyo, lakini pia linalonifariji na kunifanya nizidi kupambana.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Okay. Ehe, tunaweza tukajua jina lako la kwenye passport au ndio hilo hilo Kadason? What's your name?
Kwa majina kamili naitwa Tadeo Peter.
Yeah.
Kadason ni jina langu, nimefuse kutoka kwenye jina langu la ukoo.
Okay.
Lakini ndio jina la muziki na linalojulikana, Kadason.
La. Okay. Okay. Umeanzia wapi? Maanake mimi nimekuona sawa, upo hapa Edna Sunga Connection, lakini nimekuona sehemu nyingi nyingi na nikatamani sana kwamba da, ni ngumu sana, ni ngumu sana. Yaani nikisema ni ngumu sana namaanisha kwamba mtu anasimama mwenyewe anafanya kitu na watu wanamkubali na anakuwa katika platform tofauti tofauti. Unaweza ukatupa experience how?
Sehemu nilipoanzia naweza kusema kwamba safari yangu ni ya muda mrefu kidogo. Nimeanza toka 2017 tuseme ndio nimeanza mziki serious, lakini kabla ya hapo nilikuwa nafanya ila sikuwa nimeupa kipaumbele.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nilivyoamua kufanya serious 2017, japokuwa sikufahamu kama naweza kukawa kuna vikwazo hivyo kwenye safari ya mziki, kwa sababu kuna mambo mengi yamepita katikati pa kufikia hatua hata ambayo nimefikia sasa hivi.
Okay. Yeah. Yeah.
Ila namshukuru Mungu kwa kweli anazidi kuniinua, kwa sababu kadri ninavyozidi kupambana, ninavyoonyesha juhudi, ndivyo watu wa kunishika mikono wanazidi kuja kwenye maisha yangu na nazidi kusogea.
Yeah. Yeah. Mungu anakuinua. Yeah.
Yeah.
Okay. Vikwazo tunaweza tukashare kidogo vikwazo, kwa sababu most of the time vikwazo vinamfanyaga, huwa vinampeleka mtu kule ambako alitakiwa kuwa. Yaani sometimes Mungu alikumba wewe kuwa mtu fulani, unaweza kuwa sehemu fulani ambayo Mungu anaona wewe sio hapa, wewe ni more than this one. Unajuaga hiyo siri pengine?
Yeah, nafahamu.
Tunaweza tukashare kidogo, pengine ilikuwa changamoto gani maybe, na pengine imekupushi vipi kuwa wewe ulivyo leo.
Naweza nikasema changamoto ya kwanza ambayo namshukuru Mungu kwa kuwa ilipita na imenifanya kufikia kwenye hatua hii nilionayo ni mimi sio mkazi wa Dar es Salaam.
Okay.
Sijazaliwa Dar es Salaam, lakini wakati natoka nyumbani kwetu Mwanza, nimekuja Dar es Salaam 2017 mwezi wa kwanza nafikiri.
Wapi? Ah, Mwanza. Okay.
Nilikuja kwa nia ya kusoma na nilikuwa nimeapply chuo.
Wapi?
Nimefika Mikocheni, kilikuwepo Mikocheni kilikuwa ni chuo cha muziki kinaitwa Music Mayday, na nilikuwa nasomea sound engineering, lakini ikatokea mitafaruku pale chuoni kwa sababu kile chuo pia kilikuwa kinadhaminiwa.
Okay. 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 Okay.
Kwa kuna baadhi ya wanafunzi walikuwa wanasoma kwa udhamini na baadhi ya wanafunzi wanasoma kwa kulipia. Mimi nilikuwa nalipia.
Okay. Oh.
Lakini baada ya muda ikafikia hatua ule udhamini ukawa umefika hatima yake. Kwa hiyo kutokana na shughuli za uendeshaji kuwa zina gharama kubwa, basi ikabidi chuo kifungwe.
Okay.
Sasa wakati chuo kinafungwa, mimi nilikuwa nina kama miezi 4 tokea nimeanza chuo, na hakukuwa na kitu ambacho tuseme ni kikubwa sana nilichokipata kutoka pale.
Yeah. Yeah.
Lakini sikuacha kwenda kwa sababu kilianza kufungwa taratibu, walianza kusitisha masomo, tulikuwa tunaenda kama kufanya mazoezi.
Yeah.
Kwa hiyo wakati naenda kufanya mazoezi nikakutana na Rafiki mmoja, rafiki yangu anaitwa Emmanuel, anapiga piano.
Mhm.
Akaniambia hebu twende sehemu fulani nikupeleke, kwa sababu hapa chuo kinafungwa, twende sehemu fulani unaweza ukawa unafanya mazoezi.
Yeah. Mm.
Basi kanichukua kanipeleka Kinondoni, center fulani inaitwa Jitambue, iko pale Kinondoni maeneo ya Biafra.
Okay. Mhm. Okay. Yeah.
Nimefika pale nikawa ni mgeni, lakini walikuwa wanalipa ada, ila mimi kutokana na kwamba sikufahamu kwanza, nikawa nimefika nimetulia tu nasikiliza.
Mm.
Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, kwa sababu ikawa ni tabia yangu sasa, yani hapo nafikiria kwamba nimeshapoteza chuo, basi nijaribu kuapply chuo kingine tena mwakani.
Mm. Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kwenye hilo gap ambalo nililokuwepo, basi nikute naendelea kufanya muziki.
Okay.
Kwa hiyo baada ya kukaa tumekaa, basi wakaanza kunipokea tu, kwa sababu yanaonyesha moyo wa kujituma, lakini japokuwa si kwamba nalipa.
Mm. Yeah. Yeah.
Yaani nafika kwenye mazoezi naangalia tu, wapo wanaolipa, lakini mimi naangalia nimetulia.
Mhm.
Na nikawa naenda kwenye baadhi ya makanisa najifunza.
Mm.
Kwa hiyo pale basi wakawa wamenichukulia kama ni sehemu ya familia yao.
Yeah. Yeah.
Ya, kwa hiyo nikawa nafanya mazoezi pale 2017 ile 2018 nikahitaji kwenda Bagamoyo, lakini Bagamoyo chuo cha sanaa, lakini kukawa kumetokea tafulani fulani, yani nikawa basi nimeamua kuacha kwenda chuo, nikafanya muziki serious.
Mm. Bagamoyo kusomea. Okay. Kwenda to cut story long short, ilikuwaje? Maanake huwa nakuona unafanya mwenyewe na unafanya sasa hivi unasimama kwenye platform kubwa, ilikuwaje
Naweza kusema hayo ndio matunda ya changamoto nilizozipata, kwa sababu pale nilipojifunza ndio pamenisaidia mpaka kufikia hiyo hatua.
ya changamoto? Mhm.
Ni watu ambao walinishika mkono japokuwa sikuwa na kitu, lakini walinishika mkono wakanipeleka sehemu, nikaanza kufanya taratibu, sikuwa nalipwa.
Okay. Yeah. Mm. Mhm. Yeah.
Kwa hiyo nikawa najitolea, nimejitolea kwa muda mrefu sana, nimejitolea kwenye sherehe, kwenye hoteli kupiga miziki bure.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini baada ya hapo ndo nikaanza kupata connection ndogo ndogo, connection ndogo ndogo.
Yeah.
Bahati nzuri nilikuja kupata baada ya mwaka 2020 nikaja kupata nafasi kazi pale Mlimani City, kuna restaurant inaitwa Istanbul.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nikafanya pale, basi sehemu ile ndo ikanifanya nikakutana na watu wengine tena. Kwa hiyo nikakutana na connection zingine, nikakutana na MC, nikakutana na watu wakubwa.
Okay. Yeah.
Basi kutokana na vile ambavyo wananiona na kazi ninayoifanya, ndio wakawa wananipa kazi na kunifanya nifikie kwenye platform ambazo zingine sikuzitarajia.
Wanakupa kazi.
Lakini kadri ninavyozidi kukutana na watu ndio akili yangu pia inazidi kufunguka, wanazidi kunitanulia wigo wa kufikia malengo yangu.
Mm. Hongera sana.
Asante sana.
Una labda mpaka hapa ulipofikia, pengine unatamani kwamba okay, nimefika hapa, lakini mimi I wish kwamba nifike hapa, malengo yako zaidi ya hapa labda maybe. Mm.
Na naweza kusema kwamba nina maono makubwa sana. Ndio maana yani hata hii level niliyopo kwangu mimi naona kwamba si kitu kabisa.
Yeah.
Yani nina maono makubwa na natamani kufika level zingine ambazo ni kubwa sana.
Okay.
Yeah.
Okay, nani alikuinspire kwamba you can stand on your feet na mambo yakaenda? You have somebody? Mm.
Naweza kusema hamna mtu aliyeni inspire.
Aha.
Yani ni passion kutoka kwenye moyo kwamba ni mimi napambana mimi mwenyewe.
Mm. Nife au nipone.
Sijakutana na mtu yani kuniambia fanye, yani haijalishi, kwa sababu kuna watu ambao walio kuwa wananiona siwezi kufanya ni wengi zaidi ambao waliotambua kwamba naweza kufanya, lakini halikuwa jambo la muhimu kwangu, kwa sababu nilikuwa na focus, najua kwamba ipo siku nitafika sehemu fulani.
Yeah. Yeah.
Yani nakuwa pengine nipo kwenye shida, lakini nakuwa naiona future.
Yeah.
Muda mwingine ilikuwa inafikia hatua unapita sehemu, kwa sababu nilikaa miaka kama miwili nilikuwa sifanyi kazi, nilikuwa najitolea.
Mm. Mm-hmm. Yeah.
Kwa kuna upepo fulani unapitaga, unafikia hatua
Yeah. Okay. Uh-huh.
Unajihisi kwamba huna pesa, lakini ukipita sehemu unatabasamu, unasema kwamba siku moja nitakuja kufikia hatua fulani.
Yeah. Yeah. Okay.
Hicho ndio kinachonifanya mimi nipate nguvu za kupambana. Yaani mimi huwa siangalii kwamba sijui nani atasema, siangalii.
Hongera.
Mimi ni kama mimi, yani na focus na malengo yangu mimi mwenyewe.
Lakini hapa ulipo saizi inshallah kidogo.
Kwa kweli namshukuru Mungu sana.
Karibu. Yeah. Okay.
Na washukuru pia kwa sababu unaweza ukasema niko mwenyewe, lakini pia kuna watu wachache ambao wanao hata kama hawatoi mchango wao wa pesa, lakini pengine tu wanapokupa matumaini au kukuombea kwa Mungu wanakusaidia unafika katika malengo.
Wataje, wataje. Wataje, wape respect.
Namshukuru sana. Cha kwanza namshukuru mama yangu mzazi.
Mzazi. Okay.
Mama yangu mzazi ana support sana, yani ananipa moyo sana.
Okay.
Cha pili namshukuru kakaangu.
Yeah.
Kakaangu anaitwa Bahati, yuko Mwanza, lakini ndiye aliyechochea kwa kiasi kikubwa mimi kupata idhini ya kuja Dar es Salaam, kwa sababu ilikuwa ni kazi ngumu kumshawishi mama kwamba nije kusoma kwenye chuo cha muziki.
Yuko wapi? Yuko Mwanza. Yeah. Okay.
Yani akaona kwani hakuna vitu vingine vya kufanya mpaka uje kwenye chuo cha muziki.
Yeah.
Lakini yeye alitumia nafasi yake kama yeye kama kakaangu kuweza kunipush.
Asai.
Kwa hiyo hilo nashukuru sana.
Mama akikuona sasa hivi anasemaje? Huwa anasemaje?
Kiukweli naweza kusema sasa hivi anaanza kujivunia mimi.
Yeah. Jamani mama, hata sisi tunajivunia mtoto wako.
Kiukweli naweza kusema najivunia mimi, lakini pia siwezi kuwasahau walimu wangu ambao walionitoa katika sehemu fulani.
Yeah. Wataje, wataje.
Anaitwa Emmanuel Mwakipesile na Abdu Macha.
Respect, yeah. Okay.
Wamenisaidia sana. Yaani nimepita sehemu nyingi tofauti kujifunza, lakini kiukweli msingi niliopata kule ndio umenifanya hata hizo sehemu zingine nilizopita nikaweza kuonekana.
Yeah. Uwe.
Pia kuna Gelvas, ni mchango mdogo aliotoa kusema, lakini ni mchango ambao kiukweli mpaka leo naukumbuka na siwezi kusahau.
Okay.
Yeah.
Instagram unatumia account gani?
Kwa majina ya Instagram unaweza kuandika Kadason underscore K A D A S O N underscore Kadason.
Okay.
Yeah.
Instagram na I mean YouTube?
YouTube unaweza kuandika, tunapatikana kwenye channel ya The Ngoshas.
Yeah.
Unaweza ukajiuliza The Ngoshas ni nini, lakini The Ngoshas ni kundi ambalo mimi ni kundi la watu wawili tu ambao tulishirikiana kufanya kazi za mziki pamoja.
Yeah. Okay. Okay.
Tuna kazi zetu pia unaweza kuziangalia kupitia YouTube channel, lakini pia ipo Instagram ukiandika The Ngoshas.
Ina
Nafanya kwenye kundi na nafanya kama solo, yani kwamba upande wa kundi haupingani kufanya mtu ukiwa solo.
kama na kazi yako binafsi.
Yeah.
Hongera sana.
Asante.
Unawashauri nini vijana wenzio? Kwa sababu mimi I respect that. Uwape labda ni nini, unawashauri nini ili angalau kama wanasikia.
Nacho washauri kwamba cha kwanza tusikate tamaa, lakini cha pili, unapopata nafasi ya juu na ukapata nafasi ya kumnyanyua mtu wa chini, basi mnyanyue.
Yeah. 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 Yeah.
Uweze ukajua huyo mtu wa chini ni nani na atakusaidia labda, au hata kama hatakusaidia, lakini ile shukurani yake tu inaweza kukufanya ukafikia hatua nyingine.
Yeah. Okay.
Yeah, kiukweli naweza kusema hilo ndio jambo la muhimu, kwa sababu sisi au hata watu wengine wanaonisaidia wao pia walisaidiwa.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo unapopata nafasi ya kumsaidia mtu, hata wewe ndio maana umepata nafasi ya kuwasaidia watu na ndio maana umeamua kuwasaidia.
Kweli.
Kwa hiyo hilo ndio jambo la muhimu. Yeah.
Okay. Edna Sunga Connection, kama unavyojua tuna issue tofauti tofauti, promotion, hizo connection na vitu vingine. Wewe kwa unavyoona, japo najua umefikia sehemu fulani, labda unafikiri sisi tunaweza tukagusa sehemu gani au tushagusa?
Sehemu zipo nyingi. Kwa sababu nimekwambia na vision ni kubwa, sio hii ambayo nipo sasa hivi.
Yeah.
Yaani kwa sehemu niliyopo sasa hivi ni daraja tu ambalo linanifanya niweze kufikia vision yangu.
Yeah. Kule unakotaka.
Lakini sio kwamba hii ni vision yangu kabisa.
Kitu kikubwa nachokitamani ya sasa hivi,
Yeah.
natamani kuwa na rasilimali ya watu.
Rasilimali watu.
Yeah, yani hicho ndio kitu ambacho nachokipambania.
Na naona akaunti yako kubwa sasa, una followers wangapi for now Instagram?
Yeah. Yeah, kwa sasa hivi na followers kama 1500 nafikiri.
Na ni muda mfupi lakini nimeona.
Yeah, ni muda mfupi, lakini kuna wakati sikuwa na posti, sikuwa nafanya kitu chochote.
Yeah.
Na tuseme huu mwaka ulivyoanza basi ndio nikaanza
Oh. Wana follow kuwaona.
kuwa kwenye Instagram na nili.
Na events umefanya nyingi, mpaka sasa umefanya events ngapi?
Yeah, kwa event nilizofanya ni nyingi, ni nyingi kwa sababu zipo za kujitolea, zipo za hivyo, lakini namshukuru Mungu kuna event tulifanya ya The Ngosh, kama The Ngoshers, ilikuwa inaitwa Chi and Friends ambayo inafanyika kule Masaki.
Ni nyingi. Yeah. Yeah. Yeah.
Nafikiri mpaka sasa hivi ipo, ni kila mwisho wa mwezi. Lakini pia kuna event inaitwa na Midundo Chipukizi ambayo iliandaliwa na kituo cha sanaa cha Ujerumani kinaitwa Goethe Institute ambacho kipo Posta.
Yeah. Yeah.
Lakini pia kuna event nyingine inaitwa Tunasikika,
Yeah. Ah, tunasikika eh?
iliandaliwa na Action Music pamoja na Goethe Institute tulifanya.
Yeah.
Pia nimeweza kufanya kwenye event za Watu Baki ambazo inafanyika kila Ijumaa ya mwisho wa mwezi.
Yeah.
Yeah.
Okay. Hongera. Kama rasilimali watu nafikiri ndio hao platforms unapata, nafikiri wazidi kukufuatilia, na hapa pia ni platform nyingine na ndio rasilimali watu wenyewe walioshiriki wanakujua, na sisi tumekuona na wengine watazidi kukuona.
Asante sana. Yeah. Yeah.
Basi nashukuru kwa kuwa na wewe leo, asante sana.
Asante sana.
Mpaka kufikia hapa tuko mwisho wa kipindi chetu. Subscribe YouTube EDNA SUNGA Connection, lakini pia follow Instagram na Twitter EDNA SUNGA Connection. Shout out kwa watu wangu wa nguvu, wadhamini wa EDNA SUNGA Connection, lakini pia big up kwa crew nzima inayosababisha EDNA SUNGA Connection. I'm Edna Sunga. Bye.
Yani kwa sauti kasema deka deka, na mimi najiachia, kanipa shuruti la kumteka teka, siraha kanigawia, beziki mara hunipeleka peleka mpaka mwisho hashuki hashuki, kiungo imara hunipenyeka penyeka kwa ya nguvu mashuti mashuti. Kaniweka darasani kunifundisha vizuri, mengi hayajulikani yataka kuyabaini, kanichorea ramani kopare nyingi siri, jekundu nje na ndani rangi yake sika raha kupendwa raha raha jamani raha naona raha raha kupendwa raha kupendwa raha raha.
EDNA SUNGA Connection, hope to the nations.